Amina.
Wangapi wanabarikiwa? Barikiwe sana. Mungu ana makusudi na mkutano huu, na wewe una makusudi na Mungu. Mungu amekusudia kufanya kitu kwenye kambi hii. Kama na wewe nia yako una nia kuongea na Mungu wako, Mungu anaenda kujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Kwa kweli nabarikiwa na makambi haya. Ujumbe unaotolewa unanigusa sana. Ngoja tuongeze na hili. Kichwa cha somo kinasema maovu yameongezeka, tunapaswa kuyashinda. Pamoja maovu kuongezeka, lakini tunapaswa kuyashinda. Wacha Mungu, tuungeni mkono kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Eti wewe ndio mcha Mungu sasa, eti mimi ndio mcha Mungu. Mungu anasema nini kwa wacha Mungu sasa? Mithali 8:13. Mithali 8:13. Mungu anatoa agizo kwa wacha Mungu. Anasema nini ndugu yangu msomaji?
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Ndio. Hao wacha Mungu wanaagizwa na Mungu mchana wa leo. Kumcha Bwana ni kuchukia maovu. Ndugu yangu, mcha Mungu, Mungu anasema mcha Mungu ni lazima achukie maovu. Kingine kiburi, kingine majivuno, kingine njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Mungu anasema vitu hivyo anavichukia. Je, wewe ndugu yangu umechukia maovu? Ni swali la kujihoji kwamba mcha Mungu ni lazima tuchukie maovu. Kumcha Bwana ni kuchukia maovu. Unaweza kujitathmini ndugu yangu, kama mimi kweli ni mcha Mungu, je, nimechukia maovu? Kama bado unapenda maovu, bado hujawahi kuwa mcha Mungu hata siku moja. Hata kama ningesimama hapa nikasema hivi, lakini kama bado sijachukia uovu, ni kazi bure, najidanganya mwenyewe kuitwa mcha Mungu. Wacha Mungu wote tukiangalia, ilifika hatua wakachukia uovu wa kila aina. Sasa habari mbaya, tunaishi katikati ya maovu mengi kila aina. Uovu unatendeka wa kila aina. Je, unapoona uovu unauchukia? Nilipokuwa nikitafakari, mimi naweza nikawa mcha Mungu, ndiyo, ila kuna hatua za kufuata. Ukizifuata unakuwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama hutaki, basi Mungu afanye nini tena? Mambo ambayo yanasababisha Mungu anasema ni kuchukia uovu. Kiburi. Je, kiburi unakichukia ndugu yangu? Hebu jiangalie, piga tathmini. Je, kiburi umekiondoa? Je, majivuno yameondoka kwako? Eh? Kinywa cha ukaidi umekichukia? Mungu anasema kwa watu wake ni lazima wachukie nini? Uovu, kiburi, majivuno, majigambo. Tukiomba rehema za Mungu akatupa ushindi wa kuyashinda hayo, tutakuwa wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kama tutaendelea nayo, basi shetani atafurahi sana kusema kwamba hawa ni watu wangu.
Wanamsifu Yesu, lakini kwa matendo ni watu wangu. Tito yeye anasemaje? Tito 3 mstari wa 3.
Waraka wa Paulo mtume kwa Tito sura ya 3 na aya ile ya 3.
Mungu anasemaje?
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili.
Zamani wapendwa, tulikuwa hatuna akili, sio sasa. Sasa hivi tuna akili kwa sababu tunajifunza nini? Neno la Mungu. Masomo yanapotolewa ndipo tunapata ufahamu, sio wajinga tena, labda tuamue wenyewe kuwa wajinga. Masomo yote yanayofundishwa hapa yanaondoa ujinga tuliokuwa nao zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Kwa nini tubaki kuwa wajinga? Tumekuwa vibaya tukawa wajinga, tumekuwa vibaya tukawa wajinga. Kwa nini tuendelee kuwa wajinga? Zamani ni kweli tulikuwa hatujui, lakini sasa Mungu ameleta wakati watumishi wake wanatuondolea ujinga tuliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Hebu soma kidogo tuone.
Naam.
Na tulikuwa waasi, tumedanganywa,
Tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husda,
Unaona? Ndio. Tukiishi katika uovu na husda, tukichukiza na kuchukiana.
tukichukiza na kuchukiana.
Kwa nini tuendelee kuwa hivyo? Muda huo ndugu zangu umeisha. Hakuna sababu ya kumchukia ndugu yako, hakuna sababu ya kuchukiana. Ilikuwa zamani tulipokuwa wajinga, sio sasa hivi.
Amina.
Yeye anasemaje tena Paulo? Waefeso 5 mstari wa kwanza. Paulo anasemaje kwa watu wa Mungu?
Hivyo
Pungeni mkono kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu, Mungu anasemaje mchana wa leo? Waefeso 5 mstari wa kwanza na kuendelea.
Imeandikwa.
Naomba uwe makini, soma pole pole hapo.
Hivyo mfuateni Mungu
Hivyo mfuateni Mungu
kama watoto wanaopendwa.
kama watoto wanaopendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kambi hii Mungu anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Alafu
Mkaenende katika upendo
mkaenende katika upendo
kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwisho wa kunukuu.
Mungu anasema kila mmoja aliyekuja hapa, hata na majirani zetu, Mungu anasema ili tuwe wacha Mungu ni lazima kuchukia nini? Uovu na kiburi, majivuno, maneno maovu ni lazima tuyachukie. Baada ya hapo tunakuja mbele za Baba aliyetupenda akasema hivi ndivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inapendeza sana nikiona ndugu zangu mmekaa kwa utulivu mkiwa makini. Anasema mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Una habari gani ukijisikia una wazazi wako wanaokupenda, halafu na wewe ukajua kwamba kwa kweli mtoto wetu anatupenda? Kinachotokea ndugu yangu ni nini? Ni amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ukiwa kwa wazazi wanaokupenda, una wazazi wanaokupenda kabisa, na ni mtoto wa pekee kwa wazazi, na ukagundua kwamba wazazi wangu wananipenda, na wao wazazi wakagundua kwamba unawapenda, kinachotokea ni amani. Ndivyo Mungu anasema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Halafu wenye nini?
Mkaenende katika upendo
Tukaenende katika upendo
kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu leta sasa, kama sisi tuna watoto wetu tunawapenda na tunawafanyia mambo mazuri, hebu leta picha sasa kwamba yupo Mungu aliyetuita tuje hapa. Unapomwangalia mtoto wako na kumjali, ndivyo Mungu anavyotuangalia kwenye mkutano huu na kutujali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, mtoto wako anapokuomba kitu chochote kizuri utamnyima?
Huwezi.
Ndivyo Mungu anavyotuangalia. Kwa hiyo wewe una thamani sana kubwa mbele za Mungu. Mungu anatoa maagizo. Ni lazima tuchukie uovu, kiburi, majivuno. Unaanza kujivuna kwa sababu yako. Kwa nini? Hiyo roho tutaiona hapo mbele, kwamba hiyo roho ya kujivuna na kiburi ilitoka wapi? Tutaiangalia mbele hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea kidogo, endelea kusoma hapo.
Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe,
Mungu anaagiza kwa watoto wake, ni marufuku uasherati kwa mshiriki yoyote. Uasherati usitajwe kamwe kwenu. Na hiyo ndio habari mbaya sasa kwa watu wa Mungu. Leo kesi kubwa ni hiyo, uasherati. Mungu amekataa. Wacha Mungu lazima tuombe neema kwa Mungu tuondoke kwenye dhambi hiyo ya uasherati. Kingine,
wala uchafu wowote wa kutamani.
wala uchafu wowote. Wacha Mungu ni lazima tuwe safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kingine,
Kama iwastahilivyo watakatifu,
watakatifu wote, wala aibu,
wala aibu, wala maneno ya upuuzi,
wala maneno ya upuuzi, wala ubishi,
wala ubishi, hayo hayapendezi,
hayo hayapendezi ndugu zangu.
bali afadhali kushukuru.
Alafu
Maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa, ndiye mwabudu sanamu, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
ndio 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 hayo kama bado tunayo wapendwa, hatutaurithi uzima wa milele. Kumcha Bwana ni kuchukia nini?
Uovu.
Uovu. Tutaangalia leo. Je, mimi nimechukia uovu? Wewe umechukia uovu? Leo kazi ya Mungu imeshindwa kusonga mbele. Kwa sababu gani kazi ya Mungu imeshindwa kusonga mbele, ndugu yangu? Umewahi kujiuliza hilo? Miaka mingi tumekuwa na kuvutana tu na kusuguana tu, kazi ya Mungu imeshindwa kusonga mbele. Ni nini ambacho kimesababisha kazi ya Mungu ishindwe kusonga mbele? Angalia Nuru kwa Kanisa. Nuru kwa Kanisa, angalia hapo tuone Mungu anasemaje. Ukurasa wa 49. Sio anapoanzia na sio. Tuone kwa nini kazi ya Mungu imeshindwa kusonga mbele. Je, ni mimi nimesababisha au ni wewe? Tujipime ndugu yangu. Nabii alionyeshwa hapo.
Sura ya 4. Kichwa kikubwa, umoja na Kristo na upendo wa undugu. Kichwa kidogo cha habari, mapatano na umoja ndiyo ushuhuda wetu wenye nguvu sana.
Twende tuone hapo.
Sio upinzani wa walimwengu unaotuhatarisha zaidi, bali maovu yanayofurahiwa na kutunzwa mioyoni mwa waumini ndiyo yanayoleta maangamizi makubwa na kuzuia sana maendeleo ya kazi ya Mungu.
Kuna habari gani ndugu yangu?
Mbaya.
Rudia pole pole maneno haya.
Sio upinzani wa walimwengu,
Neno la Mungu linasema kitu ambacho kimezuia kazi ya Mungu isisonge mbele sio kwamba tunapoenda ulimwenguni tunakataliwa kuhubiri neno lake, la, sio, bali ni nini?
bali maovu yanayofurahiwa.
Maovu. Ni maovu gani ndugu yangu umeyatunza moyoni na kuyafurahia, yamesababisha kazi ya Mungu ishindwe kusonga mbele? Ni wakati makini wa kutafakari sana kwamba je, mimi nimekuwa kizuizi wa kufanya kazi ya Mungu? Watu wanafia dhambi, lakini mimi mshiriki nimetunza maovu, nimeyakumbatia, yanasababisha maafa yote haya. Kwa sababu Mungu anasema, je, ni kitu gani kinazuia kazi yake isishindwe kusonga mbele? Kumbe ni maovu. Je, ni maovu gani ndugu yangu umeyatunza ndani ya moyo wako? Hebu tafakari kwa kina. Mungu anaona, mimi sioni, lakini Mungu anaona. Je, ni uasherati ambao Mungu amekataa? Je, Ni majivuno? Je, ni uongo? Umefunga kazi ya Mungu ishindwe kusonga mbele. Tutapona wapendwa? Hebu tafakari, mimi leo ni maovu yapi ambayo yamezuia kazi ya Mungu imeshindwa kusonga mbele? Kwa nini usitambue ukaomba rehema mbele za Mungu halafu ukawa ni ufunguo wa kufungua kazi ya Mungu ikasonga mbele? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu soma tuone.
Sababu ni maovu yanayofurahiwa na kutunzwa mioyoni mwa waumini ndiyo yanayoleta maangamizi makubwa na kuzuia sana maendeleo ya kazi ya Mungu.
Yaani watu wengi wanafia dhambini.
Hakuna njia nyingine
Hakuna njia nyingine wapendwa.
ya hakika zaidi ya kuidhoofisha hali yetu ya kiroho
Yaani tumedhoofika kiroho kwa sababu ya maovu tumeyatunza ndani ya mioyo yetu. Kila siku makanisani tunajifunza, lakini hatubadiliki. Mungu atatuacha.
kuliko kuwa na wivu, kutuhumiana,
Kuliko kuwa na wivu. Unaona mambo ambayo yanasababisha sasa watu tunaoneana wivu. Bwana Yesu asifiwe. Hata vijana wanaosimama hapa, inawezekana vijana wadogo wanasimama hapo, unaanza kuwaonea wivu, ningesimama mimi. Haya ni maovu.
kujawa na roho ya kutafutana makosa
Kujawa na roho ya kutafutana makosa. Tunaanza tu kutafutana makosa hapa. Inawezekana nikasema tu neno nikateleza, tayari umeshika hapo. Huyu nilikuwa nawaambia yuko yuko, so unaona mwenyewe sasa. Kutafutana makosa. Wakina mama wanatafutana makosa, vijana wanatafutana makosa, hata wazee ni kutafutana makosa, waimbaji ni kutafutana makosa, umeimba vibaya. Wahubiri ndio usijali, ni kesi za kanisa. Kazi ya Mungu imeshindwa kusonga mbele
na kudhaniana maovu.
na kudhaniana maovu. Kwa kweli huyu mama nadhani huyu ni mzinzi, ndio huyu baba unamwonaje? Yuko vile vile. Kudhaniana. Kingine
Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu.
anasema hekima ya kudhaniana na kutafutana makosa haijashuka kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, wewe umepona hapo? Ni dhambi gani ambayo umeitunza ndani ya moyo wako? Kama kuna mapungufu yoyote ambayo unaona kabisa Roho wa Mungu anakusadikisha kwamba kwa kweli kwa hiki umekuwa nacho kwa muda mrefu, kwa nini usiombe rehema mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema hekima hiyo haijashuka kutoka mbinguni. Imetoka wapi sasa? Ya kudhaniana.
Bali ni ya dunia,
Kumbe hiyo hekima ni ya dunia,
ya tabia ya kibinadamu na shetani.
ya tabia ya kibinadamu na shetani. Ni mara ngapi umekuwa wakili wa shetani kudhania wenzako makosa na kudhibitisha yuko hivyo hivyo? Nikaogopa sana, na ndio hali yetu tulionayo, kutuhumiana tu mbaya sana, unatafuta na kuungwa mkono, na inakuwa hivi, na unakuwa na kikundi, unabomoa kanisa la Mungu, kazi ya Mungu inashindwa kusonga mbele. Je, ni wewe sasa? Je, ni mimi? Kurushiana maneno yasiyofaa. Mungu kwa sababu ni mwaminifu, anapotuonya tunapokataa, basi Mungu atachukua uamuzi wako. Uamuzi wangu Mungu anaheshimu sana. Mungu wetu sio Mungu wa kulazimisha mtu. Anatua, anaita wajumbe, wanaanza kufundisha kama hivi, ujipime mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea kidogo.
Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
Ndio. Unaona? Ndio.
Lakini hekima itokayo juu,
Sasa sikiliza hekima inayotoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
amina,
Sikiliza ikoje.
kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upo.
Kwanza ni safi, tena ni ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Twende pole pole.
Oh.
Kwanza ni safi, ina amani. Wakina mama punga mkono. Barikiwe sana, naona amani ipo pale.
Amina.
Wakina baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amani ipo.
Amina. Ipo.
Vijana mpo? Hebu punga mkono kidogo. Mbarikiwe sana.
Amina.
Mabinti, pungeni mkono.
Barikiwa sana. Habari yaani kitu kisafi kinachotoka mbinguni, unakuta watu ni watulivu, wana amani, wanajifunza kwa amani, wanarejeshana kwa amani, kwa utulivu, kwa upole, kwa kuhurumiana. Kingine
Ni ya upole,
ni ya upole,
tayari kusikiliza maneno ya watu,
Yaani hata kama kulikuwa na shida imesababisha, mnaitana, mnasikilizana, mnaongea kwa upole, inapatikana suluhu,
imejaa rehema na matunda mema, Haina.
inajaa rehema na matunda mema. Kama hivyo mtoto wako mpendwa unayempenda ukakuta ameteleza kidogo, utamuita, utamwelekeza, mwanangu, kwa hiki, hebu rekebisha mwenendo wako kwa upole kabisa.
Amen.
Kama sisi tunaweza hivyo, je, Mungu ni mbaya kuliko sisi? Ndio maana ametuleta hapa, ndugu zangu, kila mmoja ambaye anajiandaa katika safari yenye matumaini ya uzima, lazima tukubali maonyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hatutakubali basi kingine haina fitina.
Haina fitina.
Leo tumejaa fitina huku. Hebu ona fitina ulionayo, unataka urudi nayo tena ulipotoka ukaendeleza hiyo fitina. Tunaiacha hapa, tunarudi wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kingine, hakuna unafiki.
Haina unafiki.
Ni muda mrefu tumekuwa wanafiki kwenye kambi hii. Unafiki wote unaishia wapi? Hapa.
Hapa.
Twende pamoja, mtu wa Mungu.
Naam.
Kingine,
Na tunda la haki hupandwa katika amani
tunda la haki linapandwa katika amani
na wale wafanyao amani.
na wale wanaofanya amani.
Naam.
Halafu
Mapatano na umoja ukiwapo miongoni mwa watu wenye tabia mbalimbali ni ushuhuda wenye nguvu sana uwezao kuonyesha kwamba Mungu amemtuma mwanawe ulimwenguni kuwaokoa wenye dhambi.
unajua hapa kila mmoja tumekuja na tabia mbalimbali. Mimi ni Msukuma bwana, nakuja na usukuma wangu hapa, naanza kusukuma watu. Mimi Muha, unakuja na uha wako hapa. Mimi sijui Mjita, unaleta Ujita kwa Yesu. Ujita na Usukuma wote unaweka miguuni pa nani? Pa Yesu. Alafu wote tunakuwa ndugu wamoja.
Pamoja.
Kama hivi hakuna cha nani wala nani, ila zaidi ya yote ni nani? Ni Kristo. Mimi Bwana ni Muha Bwana, ni Msukuma Bwana. Nikisema nimesema, ni kweli ni kwa hivyo, lakini kwa Yesu Usukuma wote unafanyaje?
Unaondoka.
Anabaki nani?
Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nampenda sana Yesu.
Amina sana.
Habagui. Kingine
Amina. Tumepewa fursa ya kutoa ushuhuda huu, lakini ili kufanya hili hatuna budi kujitia chini ya amri ya Kristo.
ndio Lazima tukubali kunyenyekea mbele ya Kristo.
Tabia zetu hazina budi kuumbwa kupatana na tabia yake.
Ndio,
Nia zapaswa kutiwa chini ya nia yake, ndipo tutafanya kazi pamoja pasipo kugongana hata kidogo.
ndio. Yaani tukiondoa shida zote hizo tutakuwa kitu kimoja na tutafanya kazi ya Mungu tukiwa wamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini usikubali leo kushuka? Kazi ya Mungu watu wanafia dhambi. Toka malumbano tulipoanza kuvutana, kazi ya Mungu imeshindwa kusonga mbele. Leo miaka mingapi ni kuvutana tu, shikana tu, unashika shati, unashika mguu, unashika pua, unashika jicho, kurushiana hivyo. Kazi ya Mungu imeshindwa kusonga mbele. Ni kwa sababu kutokutii sauti ya Mungu. Bado tumekumbatia uovu. Nikashangaa Mungu anasema hata uchawi, hivi bado ni wachawi, bado wazinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Kwani tusibadilike?
Tubadilike. Yesu anahitaji tubadilike.
Ndio.
Amina.
Angalia fungu lingine. Hebu angalia kitabu hiki, Tayarisha Njia, sehemu ya pili, ukurasa wa 60. Shetani anasema ikiwezekana mimi na wewe, atazuia tushinde kujiandaa na Yesu anakuja. Kwa nini? Ikiwezekana, anzia hapo.
Udanganyifu wa shetani.
Sikiliza udanganyifu wa shetani.
Anasema ikiwezekana mimi na wewe tutakomea kuitwa tu Wakristo, lakini mbinguni hatuendi. Kwa nini? Sikiliza anasemaje.
Ukurasa wa 60 wa kitabu hiki, Kutayarisha Njia, sehemu ya pili.
Twende tuone.
Ikiwezekana shetani atawazuia ili wasipate matayarisho kuwawezesha kusimama siku ile.
Unaona?
Ndio.
Twende.
Atatayarisha shughuli ili kuifunga njia yao, kuwateka na hazina za dunia.
Namba moja, shetani anasema ikiwezekana mimi na wewe tutashindwa kujiandaa. Namba moja, anatumia mitego yake ni kutegwa na hazina za dunia hii. Unaona sasa? Ndio maana wengine hawapo hapo, wako duniani. Ukipiga simu, Bwana nimetii, mambo ni mengi, najitahidi nifike, lakini nimebana. Hebu angalia ndugu zako ambao umewazoea kila siku mnakutana leo, wapo hapa, waulize, Bwana tunapambana angalau ifike hatua fulani. Sasa hiyo ni mitego ya shetani, anakutega na hazina za dunia hii. Kingine,
Kuwafanya wachukue mzigo mzito unaowachosha,
yaani majukumu yanakuwa ni mengi, unakuwa mpaka ni mzigo mzito, nikiacha itakuwaje?
ili mioyo yao ishikwe na shughuli za maisha haya, ndipo siku ya hukumu iwajie kama mwizi.
Ndio. Ishia hapo ndugu yangu.
Amen.
Angalia kingine. Wakorintho ile ya kwanza 16 mstari wa 13 na 14, Mungu anasemaje?
Waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 16 aya
Ya 13 na 14, Mungu anasemaje?
nitanukuu kama ilivyoandikwa.
Hebu soma.
Kesheni, simameni imara katika imani,
Kesheni, simameni imara katika imani wapendwa.
fanyeni kiume,
Fanyeni kiume,
mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo.
mkawe hodari. Mambo yote tunayofanya yatendeke katika nini? Upendo.
Upendo.
Alafu
Tena ndugu na wasihi, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefano.
ishia 14. Rudia hapo kidogo.
Kesheni,
Kesheni, ni muda wa kukesha wapendwa. Kama tulikuwa tunasinzia, umefika wakati wa kuwa ni watu wa maombi sana, kuchukua tahadhari sana. Alafu
simameni imara katika imani.
tunapaswa kuisimamia imani. Hebu angalia imani yako ulionayo. Hebu funga mkono kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Imani yako ulionayo, je, una uwezo wa kusimamia ukweli mpaka wengine wauone? Kingine,
Fanyeni kiume,
fanyeni kiume,
mkawe hodari.
mkawe hodari.
Mambo yenu yote,
Unajisikiaje kwamba kwa kweli huyu mama, huyu baba ni hodari? Mwangalie ndugu yako, je, ndugu yangu uko hodari? Hebu mwangalie, mgeukie, mwangalie, je, mpendwa uko hodari katika imani? Wala hujamwambia, umeogopa. Ndugu yangu, upo hodari katika imani? Upo hodari katika imani au umelegea? Ni wakati wa kusimama imara. Kila mtu, sio kuangalia mtu, ni kama wewe, kwa sababu uliamini wewe. Uliposikia ukweli unahubiriwa na ulichukua hatua ya kuamini. Je, unaweza kusimamia ukweli huo? Wote nikiangalia waliosimamia ukweli mpaka kuandikwa walijitahidi sana mpaka taarifa tunazisoma leo. Kingine
mambo yenu yote na yatendeke katika upendo.
ndio Nuru kwa Kanisa, ukurasa wa 78. Ukurasa wa 78. Hebu washiriki,
Hebu washiriki wa kanisa wakumbuke kwamba ukweli kuwa majina yao yameandikwa katika vitabu vya kanisa si jambo litakalowaokoa.
ndio washiriki, ni kweli majina yetu yameandikwa kwenye vitabu vya nini? Vya kanisa. Lakini Mungu anasema hilo sio jambo ambalo litatuokoa. Tutaokolewa na nini?
Hawana budi kujionyesha kuwa wamekubaliwa na Mungu,
Ni lazima tujionyeshe kwamba tumekubalika mbele za nani? Za Mungu.
watendakazi wasio na sababu ya kutahayari.
Ndio.
Siku kwa siku wanapaswa kujenga tabia zao kupatana na maongozi ya Kristo.
Siku kwa siku washiriki. Je, leo umepiga hatua kiasi gani? Je, leo umejenga tabia gani? Ni kila siku ni lazima tujifunze tabia ya Mungu.
Wanapaswa kukaa ndani yake daima,
Tunapaswa kukaa ndani ya Kristo daima.
wakitumia imani ndani yake.
Ndio.
Hivyo watakuwa mpaka wawe wanaume na wanawake wenye kukifikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, safi, wachangamfu, Wakristo wazuri.
Ndio. Ndio. Wachangamfu, Wakristo wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Twende pole pole hapo.
Amen.
Wakristo wazuri. Tutaangalia mbele hapo kuna Wakristo wabaya. Tutaangalia hapo Mungu akitoa nafasi. Wakristo wazuri. Je, wewe ni Mkristo mzuri? Hebu jipime. Wacha Mungu wanachukia uovu, unakuwa mzuri. Ulikuwa mwovu, unauchukia uovu, unakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kingine,
Wenye kuongozwa na Mungu
wenye kuongozwa na Mungu. Je, unaongozwa na Mungu katika maisha yako au unaongozwa na shetani? Kingine,
katika nuru izidiyo kuwa kubwa zaidi. Kama hayo si mambo yanayoonekana kwao,
kama mambo haya hayaonekani kwetu,
watakuwa miongoni mwa wale ambao sauti zao siku moja zitapazwa kwa kuomboleza kwa uchungu. Mavuno yamepita, kiangazi kimekwisha, na roho yangu haikuokolewa.
mavuno yamepita, kimekwisha, mimi sijaokolewa.
Mbona sikukimbilia kwenye ngome kujisalimisha? Kwa nini nilicheza cheza na wokovu wa roho yangu
Ni mara ngapi tumechezea roho zetu jamani,
na kuipinga roho ya neema?
na kupinga roho ya neema? Tumechezea wokovu wetu. Angalia mama ulipochezea wokovu wako, wewe binti wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini tuendelee kuchezea wokovu wetu? Kwenye mkutano huu, kama utakuwa makini, utabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Kingine,
Ndugu na dada mnaodai kuwa mmeliamini neno la Mungu
ndugu zangu, dada zangu, mnaodai kwamba mnaliamini neno la Mungu, Mungu anasema muda mrefu tumeliamini neno la Mungu.
muda mrefu na
Rudia hapo.
ndugu na dada mnaodai kuwa mmeliamini neno la Mungu muda mrefu, na wauliza kila mmoja wenu,
Ndio, muda mrefu. Na wauliza sasa swali, sio mimi, ni Mungu anauliza.
je, matendo yenu yanapatana na nuru?
Je, matendo yetu yanapatana na nuru? Ni swali ambalo tumeulizwa.
Majaliwa na nafasi mlizokirimiwa na Mungu? Hili ni swali zito lenye maana sana.
Nirudie, kumbe lina maana sana.
Je, matendo yenu yanapatana na nuru, majaliwa na nafasi mlizokirimiwa na Mungu?
Je, ndio.
Hili ni swali zito lenye maana sana.
Soma mbele kidogo.
Jua la haki limelizukia kanisa na ni wajibu wa kanisa kuangaza.
Ndio.
Kila mmoja amejaliwa kukua.
Kila mmoja amejaliwa kukua.
Wale wenye uhusiano na Kristo watakuwa katika neema na katika kumjua mwana wa Mungu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu cha wanaume na wanawake.
Ndio. Ndio. Kwa wanaume na wanawake.
Kama wote wanaodai kuliamini neno la Mungu wangetumia kwa faida uwezo wao na nafasi zao kujifunza na kutenda, wangeweza kuwa wenye nguvu katika Kristo.
Ndio. Kujifunza na kutenda. Unajua, bahati mbaya tunakomea kujifunza tu bila vitendo. Inawezekana na hapa tukakomea kujifunza tu, tukaondoka hivyo hivyo. Shida hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joeli, punga mkono kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umenibariki sana. Huyu ndugu tulisafiri kwenda Kigoma. Yaani nawaza nitakula nini? Sijui ninunue nini nile. Kuta mtu wa Mungu ameandaa mlo. Nilipoangalia hivi nasema, mlo huu. Ameandaa hivi. Tena mbichi. Na njegere mbichi. Hapa ameweka kwenye mfuko. Nilipofika muda wa kula hivi akasema, bwana, hiyo utaweza kula?
Na chakula gani? Kuangalia kakuta njugu, nani zile ndengu mbichi na njegere, akanuna zabibu. Sema ndio tutakula bwana mpaka kigoma hiki. Nikasema na mimi najaribu sasa. Nikajaribu. Alafu akasema mimi nakula mlo mmoja. Nikila huo mmoja basi. Mpaka kesho yake tena muda huo. Na mimi najaribu. Nikajaribu. Nilipojaribu nikala. Nikashangaa nimeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoendelea pale tukafika Kigoma usiku. Wakasema karibuni chakula, tumekula bwana. Njiani tukalala hivyo, tumbo halina shida. Kesho yake wakaandaa chakula. Kamwangalia tena, anavyo na mimi nakula huko. Na mimi nikala huko. Wiki imeisha huko nakula hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja huku tukakuta tena chakula kikasema, mbona hiki chakula kizuri, mimi ndio nimekilima sana. Ni chaguo lako sasa. Kipenda pale, penda wewe mwenyewe. Lakini nilipoangalia mwili wangu nasema mbona uko safi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ngoja niendelee tena hivi. Kajikuta mimi nakula mlo huu. Jana tulikula hapo, tulikula saa 7. Mpaka sasa hivi sijalamba kitu. Nimepungukiwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni chaguo lako ndugu yangu. Bila kuwa na mazoezi tutakwambia kujifunza, halafu naacha hivyo, halafu naendelea hivyo. Tutaendelea kujifunza, miaka inaenda, tutaendelea kujifunza. Hebu soma kitu nione. Kimeisha?
Si neno kazi yao ya maisha iwe ya namna gani.
Ndio.
Wakiwa wakulima, mafundi wa mashine, walimu au wachungaji wa makanisa.
Ndio, Hebu acha hapo tumalizie maandiko ya awali, muda umesonga. Kurasa ule wa 112 para ya kwanza. Wapendwa ndugu na dada, umefika wakati wa kuwa makini. Mungu anasema onjeni muone, kwa kuwa Bwana ni nani? Mwema. Wewe tulie tusome hapo, usijali.
Muda umeisha.
Muda ni wetu, soma hapo tumalizie.
Matayarisho kwa ajili ya ujio wa Kristo.
Ndio.
Wapendwa ndugu na dada, je, tunaamini kwa moyo wote
Wapendwa ndugu na dada, naomba usome pole pole. Je, tunaamini kwa moyo wote
kwamba Kristo anakuja upesi na kwamba tunao ujumbe wa mwisho wa rehema
Tunaamini hilo ndugu zangu. Halafu
ambao haujawahi kutolewa kwa ulimwengu,
kuna ujumbe ambao haujawahi kutolewa kwenye ulimwengu huu ulioasi.
ulioasi.
Twende.
Mfano wetu uko kama ambavyo unapaswa kuwa.
Ni maswali ya kujiuliza. Je, mfano wako na mfano wako unapaswa kama hivyo tunavyopaswa kuwa kwa maisha kwa mazungumzo yetu matakatifu
Kwa maisha na kwa mazungumzo yetu matakatifu yanaonyesha wale wanaotuzunguka kwamba tunatazamia kufunuliwa kwa utukufu wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, atakayeubadilisha mwili huu, atakayebadilisha miili hii miovu na kuiumba kama mwili wake mtukufu.
Halafu ndio ndio Twende.
Na hofia kwamba
Anahofia. Nabii aliangalia akahofia maisha tunayoishi ambayo tunajiita ni watu wa Mungu, mwenendo, tabia zetu, maneno yetu. Mungu akasemaje?
Nahofia kwamba hatuamini na kuyatambua mambo haya
Hatuamini na kuyatambua mambo haya Yaani kama tungeamini kwenye kambi hii, Bwana Yesu asifiwe, Tungetoka kila mmoja anamtukuza Mungu.
kama tupaswavyo. Amina.
Tuombe neema ya Mungu, uwe makini tunapotafakari. Tunaenda kwenye mapumziko, tukapumzike na amani ya Bwana, huku tukitafakari sana kwa unyenyekevu, na Mungu atatukuzwa kwa jina la Yesu. Amen.
Amina. Mwenye masikio na asikie haya ambayo Roho ayaambia makanisa. Kwaya ya Kigamboni, karibuni kwa wimbo haraka iwezekanavyo kwa kukomboa wakati. Kigamboni kwaya.